Alafu kuna Ally Salim ambaye ndo Tanzania wani kwa sasa, ameenda kurudisha clean sheet wapi? Zambia. Na ndo golikipa ambaye wenye umri mdogo alibebeshwa mzigo mkubwa msimu wa mwaka jana. Amecheza robo finali ya African Football League na National Al kwa kiwango kikubwa. Anasababisha Simba anatolewa kwa kanuni na National. Amecheza robo finali na Wydad Casablanca. Simba anatolewa kwa mikwaju ya penalty. Hapa alitengeneza clean sheet. Ndio golikipa pekee wa Simba ambaye kwa Tanzania hii hajawahi kufungwa na mchezaji ambaye ni hatari Aziz Ki. Yaani kafunga magolikipa wote. Hajawahi kumfunga nani? Ally Salim mpaka sasa hivi. Yaani Aziz Ki sasa hivi kichwa kinamuuma. Hajawahi kumfunga Aziz Ki. Kuna mtu anaweza akakupa hizo data. Au Aziz Ki ashawahi kumfunga nani Ally Salim? Wamekutana kwenye dabi hizi. Kwenye dabi ngapi? Dabi mbili. Dabi ya Tanga hajafungwa goli hata moja na Yanga. Na wala hajafungwa goli na Aziz Ki. Wamekuja dabi ile hapa Dar es Salaam ya ligi. 2-2 tunawafunga. Goli la kwanza anafunga Henock Inonga, la pili anafunga nani? Anafunga Kibu Dennis mkandaji. Yanga kupata goli, Aziz Ki kupata goli. Na ndio golikipa pekee. Faulo za Aziz ambazo zilikuwa zinasumbua mabeki magolikipa wote ambao walikuwa wanashindwa kuzidaka kuzimeza wanatema. Lakini Ally Salim hajawahi kutema faulo ya Aziz Ki. Hao magolikipa. Ndio maana unaambia Simba na kikosi kipana. Na sio kwenye kikosi kipana tu cha wachezaji, mpaka kwenye makocha. Simba na kikosi kipana cha makocha. Leo Simba hata akiondoka mwalimu pale, kuna Juma Mgunda yuko reserve, yuko timu ya wanawake. Yaani anashushwa huku, Mgosi anaenda kushika timu ya wanawake, Mgunda anashika timu. Lakini Young Africans kwa mfano, Gamondi sasa hivi anaondoka. Kuna kocha mzawa anaweza akaja akashika timu. Lazima watafute kocha mbadala wa nje aje pale. Lakini Simba tuna Matola anaweza akashika timu. Tuna Juma Mgunda anaweza akashika timu.